Nikiwa ninamkaribisha mgeni wetu kwenye studio sasa hivi, amesafiri milima na mabonde kutufikia. Sam West, karibu sana kwenye studio zetu.
Yes. Hey, asante sana Mwende.
Jamani, finally umeketi hapo, tunakuhoji wewe.
Ni finally nimekuja.
Karibu sana.
Sijafanya interviews for 2 years. Hii ndio ya kwanza.
Really? Mi sijai kuhoji hata siku moja.
Ah, nakwambia.
Ulikuwa unakuja unakaa backbencher.
Niko nakuja na kauko nyuma.
Huko hata saa zingine kwa gari.
Hata sasa.
Saa zile hamtaki niwaulize maswali.
Sasa leo nimejileta.
Sam West, wewe ni mmiliki wa radio station na ni motivational speaker na ni mwana biashara, vitu vingi.
Yes. Ehe. Yes. Yes. Yes.
Mweleze mwananchi who exactly you are.
Kwa majina naitwa Sam West.
Mm.
I'm an entrepreneur.
Mm-hmm.
Napenda sana kufanya biashara na pia napenda kupea watu motisha.
Mm.
Hii ndio inaitwa motivational speaking.
Mm. Mm.
Nimezunguka shule kama 1,000 hii Kenya, pia pande ya South Sudan, tumeingia Uganda, Congo, Rwanda, kuongelesha tu vijana, kuwaonyesha wanaweza pia succeed.
Mm. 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 Mm.
Na so na pia nimekuwa kwa entertainment for quite some time.
Mm.
Nimefanya kazi na wasanii, lakini my interest saa hii iko sana sana in mentorship.
Mm. Okay.
Hapo ndipo my big interest iko.
Why mentorship?
Ni juu nimezunguka hii Kenya nakwambia Mwende, and I can tell you Wakenya wengi, young girls, young men wamepotea njia kidogo.
Mm.
Na sana sana juu ya nyumbani.
Mm.
Nyumbani kuna ma issues. Najua sahii currently statistics zinasema kuna 33% single parents homes.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna wazee sana sana fathers wapatikani. Sasa vijana wengi wasichana they are struggling juu hawajui what it means to have a father.
Mm. Mm. Okay.
Sasa the effects zinaonekana kwa mashule.
Mm.
Wanaingia kwa mihadarati, wanaanza kupata kufanya mapenzi mapema.
True.
Nilikuwa nimeenda Homa Bay shule fulani hapo nilishtuka 100 students and 70% were either pregnant ama they have a child at home.
Mm. Really?
Homa Bay.
Mm.
So that's why tuna prefer kwenda kufanya motivational speaking, tuongeleshe, tuonyeshe it's possible, you can succeed.
Mm. Mm. Oh yeah?
Personally me, I came from a very poor background.
Mm.
In fact, nilikuwa naambia watu nikiwa form 1, mattress ilikuwa shida kupata.
Mm. Really? Why do I assume umetoka kwenye family privileged?
No, I came from a very poor family. My mom kwanza alikuwa ameishiwa. Mattress ya 900 ilikuwa shida kupata.
Mm. Mm.
Babangu ndiye alikuwa ameishiwa zaidi. Babangu alikuwa pastor. Shida ni kanisa yake iko na washirika.
Jamani, na hakuna kitu ambayo huwa inavunja moyo pastor kama kukosa washirika.
Sasa hakuna sadaka. Na ndio tunategemea kama familia.
Wewe ni wa kwanza? Wewe ni wa kwanza kwenye familia yenu?
Firstborn, yes.
Familia ya watoto wangapi?
3 of them.
All right.
I have a sister.
Mhm.
I have an adopted sister as well.
Mm.
And then I had a brother who passed on.
All right, pole sana.
Yes. Yes.
So makazi yenu ni wapi?
Mimi naishi Nakuru.
Mhm. Is that where you are born and raised?
Oh, born and raised in Nyahururu.
Mm.
Nilisomea shule inaitwa 91 Municipality.
Mm?
A very interesting school. Shule ya County Council. Ilianza 1991.
Ala, oh, sasa kidogo 91.
Sasa
Oh, umesoma shule ya manispaa.
shule ya manispaa.
Mm.
Alafu katoka hapo nikaingia Nairobi School. Hapo nikafanya secondary.
Yeah. Mm.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja Nairobi.
Mm.
Alafu tulikuwa napitia hapo tea room tunakunywa chai, alafu narudi nyumbani.
Mm. Mm.
Alafu kutoka hapo nikaingia Nairobi University.
Yeah.
Nikafanya medicine for a few months, nikaquit.
Mm. Mm.
Nikatoka hapo nikaenda Kabete campus, nikafanya one semester, nikaquit.
Mm. Oh.
Katoka hapo nikaenda college kufanya computer science.
Mm.
Nikafanya 1 year, nikaquit.
Mm. Okay.
Alafu sasa babangu akakasirika. Akaniambia sasa wewe tutakupeleka mbali.
Mm.
Mungu ni nani?
Eh.
Nikajipata Australia.
Uh-huh.
Hapo nikafanya international business. Nilimalizia huko. Huko nilimalizia.
Ukamaliza. Nilikuwa nimejua ndio kibwagizo, nikakweta.
Kwa sababu ilikuwa scholarship. Unajua scholarship lazima umalizie kwa sababu ni pesa unapewa na watu.
Mm. Yes, sir.
Then nikarudi nikaanzisha radio station pale Nakuru.
Mm.
Alafu nikaingia maneno ya entertainment. And then 20.
Unatupeleka mbio. Unatupeleka mbio sana. Hiyo historia inaenda mbio.
Yes.
Tuje pole pole. Ona, anaitwa Sam West, kama anavyokuambia ana redio yake pale Nakuru inaitwa Hero, right?
Yes. Yeah. Nakuru. Yeah.
Aya, alafu vile vile ni entrepreneur. Alafu sasa anafanya hiyo motivation. Watu wengi wanajiuliza na huwa wanajiuliza wakiona mtu anasema anafanya motivation, how do you make an income out of this?
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu ni kwenda kwenye maskuli. Ulikuwa kwenye mahusiano na mwanadada maarufu Vivian ambao mliachana.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Tutakuja kuzungumza hayo pia na baadhi ya lessons ambazo ulijifunza.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Ya wewe umeokoka.
Mimi nimeokoka, Yesu ndiye Bwana wa maisha yangu.
Hallelujah. Yes.
Ukitaka naweza ongea na tongues, jarabada sherebede.
Yeah. Hallelujah. Mimi naitwa Mwende Macharia and of course niko na mgeni hapa Sam West ambaye ni mwanabiashara na vile vile pia motivational speaker. Anasema amekuwa kwa shule takriban 1,000. Wow. 1,000 schools. Tueleze huko unaenda kivipi? Ni kutoka kwa mfuko wako? How does it work?
No, you see, when it comes to motivational speaking, it's about change, it's about the impact, it's about seeing people transform. Na hiyo ndio inanipush mi mwenyewe. So most of the time ni tunajitafutia pesa kutoka kwa kimfuko. Interest ni kuona watu wakichange. Nakwambia kuna kaunti moja tulienda, nakwambia tulizunguka shule kama 40. Vijana wakasema wanaachana na mihadarati, wanaachana na bangi, mpaka tukaanza kupigiwa baadaye na macartels wanatuambia, Sam, mnatuharibia biashara huku.
Oh, really?
Kutoka mwingie kwa hizi mashule zetu vijana wameacha kuvuta bangi.
Okay.
So that's the success story yenye nafanya nisikie nataka kufanya zaidi. Then tukizunguka unaenda unakutana na situation za lack of fathers. Na unajua baba kwa life ya msichana ama kijana ni very important. Kuna vitu tatu zenye baba upea kila mtu. Ya kwanza kitu inaitwa attention, ya pili ni kitu inaitwa affirmation, na kitu inaitwa affection.
Yes.
Like hiyo tu kusikia umependwa. Nimekuwa nikiuliza wazee wengi nikutana nao, ushawahi hug mtoto wako? Kumhug tu asikia anapendwa. That by itself inaweza fanya someone to change and transform instantly. Alafu hizo two words za "I believe in you, my son, I believe in you, my daughter", hizo words ni powerful.
Yeah.
Ni vile tu naweza kuanza kukuhubiria hapa nikwambia story ya Yesu pia, hata yeye alifanyiwa vitu kama hizo. Kuna mahali alikuwa anabatizwa, mbingu zikafunguka, inaitwa attention.
Yes.
Alafu ile dove ikamwangukia hapa kwa shoulder, inaitwa affection. Alafu the words ya baba yake, "This is my beloved son in whom I am well pleased in."
Okay.
Sasa kila mtu anahitaji mtu anaweza mwambia vitu kama hizo. Unfortunately unapata right now in Kenya hatuna wazee, tumepoteza wazee, sijui wazee wameenda wapi. Nilienda Kiambu nilishtuka sana. Kuna mahali nilienda nikapata hata hakuna chief mwanaume.
Kwa sababu wako wapi?
He, sijui wanawake ndio machifu huko, maassistant wote. Hata tulienda mahali ingine harusi mwendee, unajua harusi mkienda dowry, si harusi, dowry. Dowry ukienda ni wazee wanafanya negotiation. Kuingia tunatafuta wazee wa kufanya negotiation, tunaambiwa waona wale wamama wako pale, au ndio wazee.
Really?
Sasa sijui wazee wetu wameenda wapi.
Tutawauliza leo hapa hapa na tutapata majibu. Sasa watu wana making jokes kuhusu motivational speakers.
Yes.
Hizi vitu hakuna kitu mna apply. Eh?
Niliona kuna watu wanatuongelelea vibaya.
I started with one chicken.
Eh?
Now I have a radio station. Wanaongea maneno ya relationship, wanaongea hakuna kitu.
Watu wanatuonea, watu wanatuonea. Hata kuna mwingine alikuwa ameandika ati I started a police station na mwizi moja. Sasa unaona hiyo ni kutuonea sana.
Hata ndugu yangu Sam West.
Yes.
Pia sisi ni motivational speakers upande wa pesa hapa sisi.
Ha.
Money is everything.
Money is everything.
Unaniambia let's talk about the part where you were quitting different schools.
Yes.
Ulijaribu mambo ya medicine, ukajaribu tena upande wa computer science umesema, until ulivyoenda Australia.
Yes. Yes. Yes.
Nini ilikuwa inafanya una quit this Hizi sehemu tofauti tofauti?
Kuna kitu inaitwa purpose. Sasa at that time nilikuwa najaribu kutafuta purpose kwa maisha yangu. Najaribu kujiuliza nafaa kufanya nini na hii maisha. Na unfortunately watu wengi wamekuwa wakistruggle na purpose.
True.
Actually kuna research ilitoka ilinishtua. 62% of Kenyan graduates wenye wamesomea university nini, they have picked jobs ambazo they are not aligned to their courses.
I agree.
Kama niko na rafiki yangu mmoja, jamaa amesomea mechanical engineering JKUAT. Sahii jamaa ni TikTok dancer. Yani kila jaribu kusema
Hey!
kila jaribu kusema
Shout out kwa huyo TikTok dancer.
kila jaribu kusema usipojua your purpose at a young age, utashinda ukirukaruka.
Absolutely.
Unachukua hii kazi, unaachana nayo, unaenda ingine, unakuwa mwalimu, unatoka hapo unasikia watu wanaendea vitu China, unaenda China, unatoka hapo yani hiyo confusion ndio ilikuwa nisumbua mimi.
Okay.
Sasa hiyo nilikuwa nafanya pale Chiromo Campus Medicine. Na after some time kaona hii kitu haiko aligned to my dreams. This is not what I want to do in my life.
Yeah.
Ikabidi nikaquit. But hiyo ilinisaidia kidogo, naweza treat vitu kama homa, vitu kama vitu ndogo ndogo hivi.
Kwani ulikuwa umefika mwaka ngapi? Eh? Ulikuwa umefika mwaka wangapi?
Nilikuwa nimekaa miezi tu kama 2 ama 3.
Ai, kuna kitu hapo, hakuna kitu hapo.
Naweza kutatulia mashida kadhaa.
Ai, Jesus. So when you went to Australia, unaniambia ukaenda kusomea nini pale?
Yes. Nilienda kusomea international business.
Then when you come back, you opened up a radio station.
Yes, when I came back nikaenda straight Nakuru. Nikaanzisha radio station.
Motivation inayo ilikuwa ni nini pale?
Sasa at that time pia ni hiyo tu story ya purpose. I was very keen on entertainment. And then I was also a DJ. Sijai kuambia hiyo, nimekuwa DJ.
Ni exclusive hiyo unanipatia sasa.
Hiyo ni exclusive na kupea, nishaikuwa DJ.
Oh really?
So I was just following my passion. Unfortunately, mi huambia watu kama kuna kitu hufai kufuata ni passion.
Mm-hmm. What do you mean?
Kwa sababu unajua purpose watu wengi huitafuta na njia nne. Ya kwanza wanaangalia kenye wazazi walifanya. So unafikiria purpose yangu inafuata wazazi. Ya pili, pesa. Where you pick a career kwa sababu unaona itakupea pesa. Unfortunately hata ukipata pesa kuna fulfillment bado hutakuwa umeipata. Hata ndio maana huyu comedian wa US anaitwa Jim Carrey.
Nani? No, Jim Carrey, yeah.
Alisema I wish everyone anaweza pata pesa zote kwa hii dunia ili ajue pesa haziwezi kupatia furaha. Alafu sasa ya tatu ni kitu inaitwa passion. Na hii ndio tulifunzwa, tukaambiwa follow your dreams.
Yes.
Kama unataka kuwa footballer, go follow your dreams. Unfortunately passion hufade with time na age. Kama mimi nilikuwa napenda sana kuwa DJ. So by the time I was 22, 23, 24, nikaanza kusikia hiyo passion imeanza kufade.
Kudidimia.
Sasa swali ni unapataje purpose yako mzuri? Hiyo ni ile kitu Mungu ameweka ndani yako.
True.
Sana sana mi huambia watu tafuta zile gifts zenye uko nazo.
Yeah, talents and gifts.
Na mi huambia watu unaweza jua purpose yako. Kama for instance ukiamka asubuhi ujipate na jembe, purpose yako ni gani? Ni kulima. Ama uamke asubuhi ujipate na hama, purpose yako ni maybe kuwa carpenter. So the same thing, kama ukiamka ujipate there are things, gifts uko nazo. Na gifts ni mingi. Kuna watu wako na gifts za kuongea, kuna watu wako na gifts za kunyamaza. Ama nilishtuka sana kusikia huyu jamaa ametengeneza Two Rivers, kasikia hiyo story yake. Huyu James Mworia alienda akaongea na watu, akamwambia by the way, hapa kuna shamba, nisaidieni pesa tununue shamba. Alafu katoka hapo akaambia watu by the way, niko na shamba hapa, nipatieni pesa tunaweza jenga mall hapa. Kuongea peke yake, he never used his own money. So kile anajaribu kusema, mtu akidiscover gifts zake anaweza discover their purpose.
Yes.
Kama my mom anapenda kunyamaza, na hiyo kunyamaza inamlipa.
Oh.
Kunyamaza inamlipa.
Anafanya nini?
Watu wanakuja kwa ofisi yake wanasema, unajua bibi yangu, bwana yangu, kazi yake ni kujisikiza tu.
She's a psychologist.
After one hour anawaambia sasa mnaona tufanya nini? Mimi naona tufanya hivi. Huyu bwana wangu akiachana na hii, na huyu bibi yangu akiachana na hii, alafu naambia first endeni mfanye kenye mmesema na mnilipe pesa yangu kwanza before mtoke hapa.
We. Na yuko lake alipishangi mwanzo. Psychologist wengi wanapenda kulipwa mwanzo. Alafu sasa anza kuongea. Unajua unaweza lia sana ukashindwa kutoa M-Pesa.
Huwezi toka kwa hiyo gate.
So unasema kujua purpose yako ndio kulikufanya ufungue radio station.
Purpose ni kitu ya maana sana. Hiyo nilikuwa nafuata purpose yangu, but mostly through passion. But later on nikaanza kulose interest before nikakam kudiscover that mentorship is my actual purpose.
Okay. Are you still the owner of this radio station?
Yes, I still run it.
Okay.
Sasa imekuwa Kikuyu.
Okay. Hey!
Imekuwa Kikuyu. Naitwa Gituge.
Aya.
Besha besha.
Besha ta besha noranyita kitu bere bere sana.
Besha.
So tutoke nje kidogo kwa upande wa purpose.
Yes.
Tunafahamu kwamba wewe ulikuwa umeoana na Viviana.
Yes.
Alikuja akaketi kwa hicho kiti, akarukaruka sana hapa na pale, hataki kuniambia nini ambacho kilitokea. Kwa sababu pia maneno yalikuwa mengi sana.
Yes.
Ni nini hasa ilitokea kati ya wewe na madam?
Wacha kwanza ni correct kitu moja. Hatukuwa tumeoana. Tulikuwa tumefanya process. Tulikuwa nafaa kufanya harusi. Then harusi haikutendeka. Tulikuwa tumefanya engagement. Then along the way kukakuwa na vitu zilifanya tusi elekee to the next step ya marriage. Si unajua kunakuwa na vitu tatu ziufanya watu waachane. Zinakuanga 3 I's.
Okay.
Ya kwanza ni vitu inaitangwa incompatibilities.
Ah.
Alafu ya pili ni kitu inaitangwa infidelity.
Mm-hmm.
Alafu ya tatu ni kitu inaitangwa irreconcilable differences.
Mm, yes.
Nakumbuka wakati anaitwa nani huyu Bill Gates na bibi yake, ile wakati waliachana, waliandika statement wakasema tunaachana kwa sababu ya irreconcilable differences.
Mm. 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 Irreconcile. Mm.
So yetu ilikuwa hiyo.
Okay, number 3.
Yes.
Okay. Impact. Unajua ilikuwa watu wamewajua sana.
Yes.
Watu walikuwa wanawapenda sana kuwaona.
Ehe.
Yeye alisema yake ile aliongea impact, akasema wewe uliwaacha na vitu kama vile, you know, wewe impact imekuwa nayo katika maisha yako ni gani?
Ehe. Yes. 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 Sasa heartbreak na breakup, hizo vitu ni tofauti.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa na breakup na actually ni very difficult kuavoid breakup, lakini unaweza avoid kitu inaitwa heartbreak.
Mm.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Na so umekuja na mambo mengi.
Lazima nikuconfuse.
Ehe. Wewe ndio hapo umekuja na kizungu kubwa, kizungu kubwa.
Lazima nikuconfuse. Nimejitayarisha, nilikuwa najua muendea kuna maswali moto moto, na mimi nikajua nitakuja na mawords heavy heavy.
Kumbe imwe.
Achanganyikiwe.
So which one did you encounter yourself?
Sasa najua watu respond kwa breakup na vitu kama nne.
Mm.
Kuna watu wanafanya kitu inaitangwa kuretreat. Watu ambao wanaingia into depression, stress tu mingi, wanajifungia, hawataki kuongea na watu wengine.
Mm. Mm.
Alafu kuna watu wanafanya kitu inaitwa revenge.
Mm.
Hawa ni wale watu wanakasirika, wanasema sasa umenifanyia hivyo, hata mimi naenda kutafuta mtu.
Mm.
Jamaa anaingia kwa pombe, jamaa anaanza kuchapa ma rebound.
Mm. Mm.
Alafu sasa kuna watu hufanya kitu inaitangwa kurepurpose. Hii ni ile unatafuta direction yako, unaona rejection means redirection.
Mm. Mm.
Sasa na hiyo inafanyanga mtu anafocus sana na kazi.
Sasa wewe ulichukua hiyo mrengo.
Na hiyo ni poa juu the biggest inventions kwa hii dunia zilifanywa na watu ambao walikuwa wameheartbreakiwa.
Mm. Oh.
Ujasikia story hata za hata akina Bill Gates, utasikia tu how they invented the whatever they were doing.
Mm. Mm.
Hata makampuni mingi hapa Kenya zimeanzishwa na watu.
Hiyo ni vitu unatuambia saa hii. Sasa ngoja nikwambie kitu. Wewe unafunza sana personal hizi motivation.
Yes.
Pia unatoa advice nyingi za relationships.
Yes, yes. Yes, yes.
Yaani mpaka tunashangaa, hey! Yaani Sam West umemudu hii sekta sana wewe. Yaani umeimudu mpaka unajua kila kitu cha kutuambia. Is it the same in your real life?
Unajua, yes, this is what happens.
Mm.
Ukipitia experience unakuwa consultant. That's what happens. Kama sahii wewe unaweza kuwa consultant wa broadcasting.
Mm. Mm.
Watu wanaweza kuja kuuliza maswali because you've thrived.
Definitely. Because I've thrived. Mm.
Sasa that's what happens.
Mm.
Ukipitia kwa situation fulani, unaweza kuwa daktari wa kufunza watu kwa hizo situation.
Mm. Eh. Mm.
So through, unajua ukijaribu kitu na unajua mapenzi ni tofauti.
Mm. Yes.
Hakuna shule watu huenda ya mapenzi.
Hakuna.
So hauwezi sema ati mimi I have a doctorate in relationships, vitu kama hizo.
Mm.
So what usually happens ni you become, ina depend. Kama mi niliamua kuresearch, nikaamua na hii kitu nimejaribu, Imekwama. Alafu mimi am those type, nikijaribu kitu ibackfire, mi hurudia, mi hujaribu tena tena na tena na tena until niipate. Sasa nikasema, hii kitu nimejaribu haifanyi, wacha nisome. Nikaanza kutafuta vitabu, nikaanza kutafuta watu ambao wamekuwa kwa mapenzi miaka mingi. Like I have a friend wameoana miaka kama 52. Nikaenda nikaanza kuuliza maswali. So I started learning a lot of things. In the process nikaanza kuona na hii information inaweza saidia watu wengi. Sasa that's how
Unatoanga advice.
I became.
You've spoken about something.
Yes.
Kitu ukifeli unarudia tena na tena.
Unajaribu tena na tena na tena mpaka ukuwe a master in that one thing.
Umejaribu mapenzi tena hivi karibuni?
Sasa ndio nataka kwanza.
Ala.
Tunafaa uniambie kama sahii uko single. Sahii najaribu, sahii najaribu. Hata leo hii interview iko na plan, iko na strategy.
Ala. Chunga maisha yako. Kumbe unatafuta bibi kwa interview. Ala, la, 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 la. Ona, you spoke about being saved, eh?
Yes.
Na hapo hapo katikati ukazungumza jinsi ulivyokuwa kwa entertainment.
Yeah.
Huu wokovu ni ulikuwepo tangu kitambo ama umeuchukua hivi karibuni?
Sasa acha nikwambie ni kitu kingine. Heartbreaks pia zinafanya watu waokoke vizuri zaidi, waelewe Mungu vizuri, kwa sababu umejaribu peke yako imekwama.
Zaidi. Zaidi ya zaidi. Yes.
Sasa inabidi urudi kwa Mungu. Najua pia
Oh. Kwa hivyo wokovu ni wa heartbreak.
but before then I've always been a very strong Christian, but sasa sikuwa serious vizuri.
Yeah.
But no, situations come, na wakati mwingine lazima, unajua God akitaka attention yako atafanya everything it takes to get your attention.
True. True.
Ukikuwa kama yule jamaa alikuwa anaitwa Jonah, ilibidi amemezwa na samaki. Kuna watu lazima wamezwe na samaki, na sometimes samaki inaweza kuwa relationship, inaweza kuwa kukosa kazi, inaweza kuwa kufutwa. Hizo vitu zinakujanga kwa maisha yako so that at least sasa urecognize who is God.
Yes.
Sasa pia it got me closer to God.
All right.
Yeah.
Speaking about close people, ukaonekana na ukaribu na Kush Tracey ambaye ni ameokoka vile vile, alikuwa ni msanii.
Yes.
Maneno yakawa ni mengi kwenye mitandao. Mlikuwa mnaenda hizi mission.
Missions.
Yes.
Yes.
Pale vipi?
Ehe.
Ni swaiba wako yule ama pia kuna la ziada pale?
Ati ebu rudia jina tena. Unajua Kiswahili ni ngumu.
Kush Tracy. Kush Tracey.
Ehe. Yeye ni tunafanya kazi pamoja.
Yes.
Yes.
All right.
All right.
Una mahusiano na yeye?
No, Kush Tracey rafiki yangu, hatuna mahusiano yoyote.
Amen.
In fact, mbona unasema amen ukicheka cheka hivi? Mbona ni kama waamini? Ni kama mbona
Mi naenda na flow. Naenda na kitu inaitwa flow.
mpaka unasema amen. Huyo rafiki yangu in fact tumeenda mission sana na yeye. Kitu moja na huyo msichana anapenda Mungu.
I know that.
Hiyo ndio one of the things nilipenda na yeye. Najua pia kuna mahali ifika unaanza kutafuta marafiki mnaambatana kimawazo, people who are equally yoked.
Yeah.
Sasa hata hawa marafiki, mbona hujaniuliza kuhusu hawa marafiki niko nao kwa studio? Mbona umepick tu mmoja?
Ni hawa sijawaona ukiweka kwa mitandao.
Ikabidi tu upick huo wa nje.
Hawa wanaweka, hawa ndio wanakupiganga picha.
Kwanza nishakuweka, hata wewe nishakuweka sahi. Sasa watu wataanza kuuliza maswali, but ni sawa.
Wataona radio. Hawa ni kina nani basi umekuja nao?
Huyu mmoja anaitwa Eric. Eric ni rafiki yangu sana. Huyu tumezunguka naye mashule kama 1000. Anajua kuongelesha vijana sana sana kwa ile topic ya sexual purity, kuambia watu wangoje until marriage. Huyu kampea tu 1 minute na kuambia ata change vijana wengi. Watangoja, wataachana kuzunguka zunguka huku nje.
Oh, unataka tumpe hewani?
1 minute.
Hakuna shida. Hiyo yote tunafanya katika muda usiokuwa mrefu. Na ule mwingine pia anafunza hiyo hiyo.
Huyu mwingine ni rafiki yetu, anatujoin tu ni wa kupiga mapicha. Unajua lazima pia hata sisi tuko na nini, tuko na PR protocol team, eh?
Media company. Yeah, good. I like that. Kwa hivyo wacha tu hiyo topic ni nzuri, nimeipenda. Wacha tuje nayo.
Yes.
Erica.
Yes.
Unafundishaga kuhusiana na mambo ya sexual purity. Dakika ni moja, nimeambiwa hivyo na Sama.
Yeah. Yes.
Kwa vijana ambao wanasikiliza sasa hivi, unapenda, una warai ama ungependa kuwaambiaje kuhusiana na swala zima?
Yeah. Okay, by start I want to say ya kwamba mimi niko 27 years.
Yes.
And still a virgin.
Hallelujah.
Yes. And that's why ninapata confidence ya kushare about sexual immorality and sexual purity.
Yes. Ehe. Yes.
Nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Sex. Hicho kitabu kitakuwa ready in the next 6 days from now.
Kina Okay.
Kitakuwa ready kwa sababu nimenukuu mambo kadhaa ambayo yanaweza kusaidia vijana wengi vile unaweza kuishi maisha bila sex until marriage. Ningependa niseme ya kwamba kila mwili wa mwanadamu huwa una react. Hakuna, as long as you are normal or you are sober, lazima mwili wako uko na feelings. But kuna kitu inaitwa self control.
Kabisa.
Na hiyo self control unaweza ipata tu kwa Mungu peke yake. Yetu ndio anaweza kukusaidia kupata self control. The other thing ambayo inaweza kukusaidia ni self principles ambazo unajiwekea. Unasema ya kwamba mimi hii sitafanya, hii nitafanya. Wewe ndio unachagua. Number 3 ni kind of friendship, the kind of friends ambao uko nao. Kwa sababu the kind of friends ambao uko nao wanaweza kukuinfluence either positively or negatively. Number 4 ni mindset.
Yes.
Ile mindset ambayo uko nayo lazima ujiset kimpango. Ujiambia kwamba I'm not going to do this and I'm not going to do this. You register it in your mind ya kwamba before I get married, hata majaribu ya kuja namna gani, I must fight I must make sure ya kwamba the kind of mindset, the kind of thoughts ambazo ninafikiria, they are pure thoughts. And also this one is brought by the things that you watch, the things that you listen, and the kind of an environment that you spend in.
Yes.
Huwezi kaa una watch pornography na uexpect ya kwamba hautaanguka. Lazima ujipatie self discipline ya vitu ambazo unaona, kwa sababu macho ni milango, masikio ni milango.
Kabisa.
Lazima uangalie, uchunge hiyo milango ya kwamba chochote kinachokuja ndani utakiangalia sana, ndio uweze kupata ile self control na self discipline.
Okay.
Yeah.
We.
So our generation of course imekuwa affected very highly because of the kind of the things that we watch. Social media, of course, unajua ya kwamba kuna watu ambao wameshindwa kujicontrol when it comes to social media. Na pia ningependa niseme ya kwamba even the kind of music that you watch now, kwa sababu kuna pornographical music. Kwa hivyo ukijua kwamba ukiangalia ujiangalie uone kuna vitu ambazo huwa ninaangalia na naona this kind of music ambayo ninaangalia, nina watch watu wakiwa uchi wakifanya hivi, ndio muziki unakaa mtamu, lakini kuna vile utakuweza na utakulemea.
Eric, wewe uko na girlfriend ama ushawahi kuwa naye?
Saa hii I can say ya kwamba siko, I'm not seriously engaged. I'm not seriously engaged, but
You are which? You are unserious.
right now niko kwa market.
Yes. Hey, kumbe ndio alikuwa umemwacha aseme.
So
Aya, Samuel, kumbe uleta mtu soko bwana na useme
saa hii niko kwa market and seriously ready to engage for marriage and a serious marriage.
Mbaya sana. Thank you.
Of course, and I believe marriage works.
Eric, unapatikana wapi mademu wengie kwenye Instagram?
I'm a psychology counselor by profession.
Yes.
So ninapatikana pale Instagram naitwa mue_Eric. Facebook unaweza nipata Eric Mue. Na pia wale ambao wangependa kunicontact on WhatsApp, let me give them my number 0710 269 571, 0710 269 571.
Yes. Hi. Hi.
Ni DM hapo. If you're single, kama uko single tutaongea hiyo maneno.
Hi, Misa. Mue amekuja kutafuta bibi on a national radio. Hey! Hiyo nakubill. Hiyo nakutumia bill wewe. Mtu amekuja, Sam wewe, umekuja huku kutafuta mabibi Nairobi. Kwani Nakuru kunaenda aje?
Sawa. Nakuru iko sawa.
Ai, sidhani.
Ni ile tu tutafunza watu go for it and pia go for the right person.
Go for it.
Mi nimekuwa nikiambia watu relationships don't go wrong, they start wrong.
Yes.
So you need to start well. Chagua vizuri.
Nataka tukimalizia uambie watu pale watakufikia. Naweza fungua laini za simu, mashabiki zako waongee na wewe kidogo.
Yes. Aya basi. Mimi niko kwenye Facebook, unaweza tafuta Sam West on Facebook. Pia niko kwenye Instagram, tafuta Sam West KE. Pia TikTok nimekuwa nikiweka video za mapenzi, ukitaka kujua how to do relationships, kimbia pale, tafuta Sam West KE pale kwenye TikTok. Na by the way zimekimbia sasa hivi tunaelekea almost 300,000. Watu wanaenjoy sana hizo vitu. Na
Video, what do you mean? What is it?
uchaingia TikTok, kuna videos
What? Oh, TikTok. So za mafunzo ama za nini?
Stories za relationships.
Okay.
Like the do's and don'ts.
We.
The signs of someone who loves you. Someone who is pretending.
Hizi vitu zote wewe unajua sasa.
Hizi vitu zote nimejua from experience. Na kuambia unajaribu relationship, unachapwa character development mpaka unajua hizi vitu.
Wewe umepigwa character development ama unachapaga watu character development?
Mimi nilichapwa.
Kwacha.
Unajua kuna story mara mbili. Kuna story yenye ulisikia na kuna story yangu. Next time niite, takupea story.
Wewe ndo ulichapwa character development. Wacha wakupate kule kwenye mitandao. Ni vile kuulize, Sam West ndo jina lako kamili kabisa?
Yes. Babangu anaitwa Weston.
Oh really?
Sasa Sam Weston ndio jina yangu.
Hauna majina haya ya kilugha?
Niko nayo Gitonga.
Oh.
Gitonga maanisha mtu ako na pesa.
Lakini ukaamua kwenda na hii ingine.
Sam West.
Okay.
Yes.
Shukran sana kwa kuja, tumefaidi sana. People hope they get back in touch with you kupitia mitandao ya kijamii.
Yes.